Kadusko.
Haya Jonte, niko fiti na yeye.
Dada ni gani? Ni kuzijaza?
Bana Joskini kuzijaza ndio ama client niwapelekea walai.
Eh. Usikii nimekuja hizo mastika ndio niende hivyo nizijaze jaze.
Hai Jonte, kwani zile stika nilikupatia ulishamaliza?
Zimeisha, nimeingia kwa magorofa zingine huku mingi mingi nikazijaza hivi hapa tu kwa mlango.
Ah, Jonte pia unakaaje pia wewe? Sikwambia uende kwa magorofa mingi mingi.
Eh.
Nilikwambia uende kwa hizi magorofa mpya mpya zimejengwa juzi. Juzi magoro matenants wanaingianga, hawananga watu wa kuwapelekea gas.
Usikii manze nilisahau man.
Ah, unasahau kitu kaa hiyo pia wewe. Si nilikwambia details, details. Ingia kwa magorofa mpya mpya, jua watu hawananga watu wa kuwapelekea gas. Nilikuwa nimekushow hivyo.
Manze nilisahau. Mimi nilidhani uliniambia niweke tu kwa gorofa tu yoyote yenye tunapata.
Hapana, nilikwambia magoro mpya mpya bana juu.
Hizi zimejengwa tu juzi juzi.
Eh, sasa zimejengwa juzi juzi, jua matenants wananga watu wa kuwapelekea gas.
Sawa basi, haina shida, fanya aje? Unijenge hizo mastika, niende hivi nizijaze jaze before siku iishe.
Sasa basi changamka, na make sure umekuwa magorofa mpya mpya na ma apartment sasa.
Nitaweka hizo mpya mpya. Hizo brand brand.
Eh, juu nakwambia hata niko na mastika mingi hapa, la lazima tukule vizuri. Shika uchangamke wala la lazima tukule vizuri. Sasa alafu nilikuwa nataka wapi mtungi?
Sawa basi. Eh.
Hii mtungi upite kwa ile hoteli ya mama Kama. Umuulize kama uji imeiva akuweke hapo kwanza uniletee.
Hii uji ya kawaida ama?
Hapana, uji power.
Uji power.
Eh, nilikuwa nataka hii uji power ni fill kwa hii gas. Hizi nazo nizijaze uji power na hizi nijaze maji. Sasa maji uji power.
Maji uji power.
Si ndio?
Sawa basi. Sasa nichangamke.
Changamka brother.
Wagwa.
Hii Nairobi lazima tuwaibie kuwaibia.
Ujanja ujanja.
Tuna con kuwa con. Kwani iko nini? Mimi chamanga hii Nairobi hakuna venye naweza lala njaa. Na waibia kuwaibia. Huku hai watashangaa. Hizi gas nataka niweke uji power ndio zikuwe na power ya kuwaka. Nairobi lazima utumie akili huku.
Habari yako?
Ah, mzuri sana madam.
Nimekuja uniangalilie hii gas juu mwenye nilinunua kwake nampigia simu iko mteja na haiwaki.
Mbona ikatae kuwaka?
Hata sijui, tumejaribu kuweka hadi bana, haiwaki, haitoi harufu ya gas, sijui mahali shida iko.
Mimi nasikia iko na gas.
Haikawaki hata kidogo.
Madam, hapa ni kama umekoniwa.
Hata nimekoniwa.
Eh.
Kiaje sasa?
Madam, unajua siku hizi kuna watu wanaekanga maji kwa mitungi za gas, alafu wanauzia watu wanawadanganya ni gas iko ndani.
Wewe, unataka kuniambia hapa ndani ni maji iko?
I guess ni maji iko hapa ndani ndio maana haiwaki. But tunaweza confirm.
Hebu confirm. Mtu anaekaje maji kwa mtungi ya gas shwari? Hii. Siku ni maji kidogo. Wewe washa unamwaga gas. Uone ni gas unamwaga wewe.
Madam, hii si gas, hii ni maji.
Hii ni gas unamwaga.
Ndio nakwambia hii si gas, hii ni maji.
Ati maji?
Eh.
Seriously? Kuna mtu anaweza nifanyia hivi shwari?
Madam, acha nikwambie. Siku hizi watu wameharibika. Ninafaa ukae rada. Mtu akuletea gas kwako, especially mtu mwenye hajai kuletea, inafaa akuhakikishie kwanza before atoke.
Unataka kuniambia nilitumia 1200 juu ya hii maji?
Eh.
Hapana, usiniambie hivyo.
Madam, acha nikwambie, hata wewe uko na bahati sana, umenunua, umekuwekea maji ndani ya gas. Kuna watu wengine wanakujanga hapa na wafungulia, tunapata ni supu ama uji.
Supu?
Eh.
Dhufu?
Eh.
Uji, shoro kwa mtungi ya gas.
Wanaekanga ndani ya gas, ndio ukiinua hivi udhani ni gas iko ndani, but si gas. Mimi nakwambia huku nje watu siku hizi wameharibika sana.
Si basi unitolee hii maji uniweke hata nini gas basi.
Eh, mimi haukununua kwangu.
Sasa si basi uniweke hata kidogo hata kuota basi.
Ah, madam,
Sasa nitaendaje kupika na maji kwa mtungi ya gas?
Eh, mimi sijui.
Guys, sasa nitafanya aje? Ni mambo gani? Hey! Ni mambo gani sasa?
Habari yako madam?
Mzuri sana.
Oh, ni huku?
Eh, ni huku.
Oh, ndio ile gasi yako nimeleta.
Aki, umefanya vizuri sana kuleta.
Asante.
Nilikuwa napika chai gasi ikakatika.
Ah, usikuwe na wasiwasi.
Yeah.
Mimi nasemanga clients wangu siwezi waangusha. Anytime umeitisha gas, mimi lazima nilete na ndio maana nimefika on time.
Oh, that's so good of you.
Sawa.
Sasa karibu ndani. Nataka utoe hiyo bana iko hapo, unibadilishie uniweke kwa hii. Juu nakuanga sometimes inakuanga ni shida inanilemeanga.
Oh, inakulemeanga. Watu wengi wanalemeanga kani bana nataka nikuwekee.
Eh,
Wacha nikuwekee alafu nichomoke, si ndio?
sawa, this way please.
Sasa basi na shida. Sawa. Kitchen iko huku.
Ah ah, ni huku. This way, this way, this way, this way.
Oh. Hey! Na si uko na kitchen chafu. Yaani wewe madam ni mrembo lakini ufanani na kitchen yako. Lakini haina shida hii. Hii inalemeanga watu wengi sana kufix. Jua si wa kwanza. Ni client wengi wananiambianga ndo wafixie bana. Eh? It's the only burning issue. Sasa unaweza kutumanga pesa juu nikimalizia hapa mimi nikuchomoka. Haiko sawa sasa.
Ah, na sasa unaweza iwakisha nione kama itawaka juu imagine last time niliitisha gas ingine nikijaribu kuwasha ikakataa kuwaka.
Ah, madam, usikuwe hii nao lazima itawaka. Usikuwe na hii.
Eh.
Hii I assure you, hii lazima itawaka. Hii isikupatie stress. Isikupatie stress. Itawaka hii.
Itawaka?
Eh, nibeba tu mimi nijitoe.
Sawa basi, hebu wakisha.
Yaani mimi nikubebee gasi nikuletee kwa nyumba, alafu nipatie kiberiti nikuwakishie. Kwani kazi yangu ni kuwakishia na gasi?
Hey. Eh? Madharau gani tena?
Madam, mimi ni madharau. Uliniambia nikuletee gas, haukuniambia tena kuja kuwakishia. Sawa sawa? Kazi yangu ni kuletea mtu gas alafu ananilipa. So can you pay me my money niende? Kazi yangu si kuwakishia na gas.
Wewe.
Sasa
Wewe. Kwa nini unashautia bibi yangu? Yaani kuambia uwashe gas ndio inafanya unashautia bibi yangu? Eh?
bibi yako pole ni mdomo imeponyoka.
Wewe. Wewe, fanya kenye amekwambia haraka.
Nani?
Washa gas.
Nani? Mimi niwakishie ai, acheni kunibe pia nyinyi chukueni kiberiti mjakishie. Kazi yangu ilikuwa kubeba gas nilete kwa hii nyumba, si kuwakishia. Hawalezi ario mwezi inua kiberiti muwakisha gas. Hawalezi ario. Munilipe niende siakishi gas.
Wewe kijana, unajua unaongelesha nani hivyo?
Ai, kwani naongelesha nani? Sinaongelesha mtu kama mimi mwenye ako na mapua moja na macho mbili. Ama wewe ni mnyama?
Sasa sikiliza kijana, mimi ni kamando wa polisi.
Ati kamanda ya polisi.
Kamando wa polisi wa Chujinga. Stupid. Haya, nakuamrisha hiyo gas washe haraka. Haraka.
Ati wewe ni kamanda.
Nimesema kamando wa polisi na sijirudiangi mara mbili. Harakisha.
Kusema ukweli kamanda ya polisi, oh, komanda wa polisi. Ningewakishia hii gas, lakini unajua sasa kuna venye mila yangu hainiruhusu kuwakisha gas mwanamke akiwa hapo hivyo. Mababu wangu walinikataza wakaniambia in case niwakishe gas kukiwa na mwanamke nitageuka nikuwe mlima. Na kuna haja nigeuke mlima nijae kwa hii kitchen yenyu. So anaweza tu chukua kiberiti akisha, wacha mimi niende.
Ah, sawa. Ah, tulia hapo. Babe, unaweza tu excuse kidogo? Nibaki na huyu jamaa wa gas, eh?
Totoka nje wanaume wabaki wamenyane.
Sijali. Sawa?
Wasichana siku hizi ni lazy sana, kuwasha gas na kiberiti ndio inawashinda.
Eh. Ah, very lazy.
Enda huko nje wanaume waongee.
Wewe, shut up. Sasa mwanamke ametoka, tumebaki wawili. Umesikia? Haya, washa gas haraka. Washa gas.
Ebu nikuulize afande, kuna kitu sielewi. Nilikuja kuleta gas ama nilikuja kuwakishia gas? Juu mimi nikipigiwa simu niliambiwa leta gas. Hakuna pale niliambiwa nakuja kuwakisha gas. So hapo hapo siwaelewi. How comes nafika mnaniambia ati niwakishie gas? Mnaweza niambia niwakishie gas? Mimi kazi yangu ni kuleta gas, ninalipwa ninaenda. Actually wana bibi yako mko na madharau sana. Mnanikosea heshima. Mnaniambia ati niwakishie. Mi niwakishie gas na mkono mkono siwashi. Actually kama mtaki kujiakishia gas yenu nachukua niende. Hata sitaki pesa zenyu. Kaeni na hizo pesa. Ai, mnadhani siwezi kaa na hizo pesa za.
Wewe, wewe, wewe. Wewe, hii gani? Weka gas hapo. Rudisha hizo vitu vile ilikuwa. Haraka. Hii gani? Yaani unajifanya hapo umekasirika. Ndio usiamue washe gas ikatae kuwaka, si ndio? Sikiliza kijana. Wewe ni yule kijana ambaye anauzia watu gas ambayo imewekwa maji. Si ndio?
Alafu ukiambiwa hapo washe unakataa kuwasha, si ndio?
Hai, kusema ukweli afande, sijui unaongelea nini?
Kwa hivyo unajifanya uelewi ambacho naongea, si ndio?
Aki wallahi si connect.
Sikiliza hapa kijana. People have been coming to the police station to report. Na wanasema kwamba wameuziwa gas ambazo zimewekwa maji. Wengine wanasema wameuziwa gas wananunua wanapata ndani imewekwa uji. Eh? Sikiliza. And that is why niliambia bibi yangu next time akitaka kununua gas, she should be very careful. Sababu huku nje iko conmen. Iko vijana wanauzia watu gas ambazo zimewekwa maji, zingine zimewekwa uji. Hii ukora ilianza lini?
Kusema ukweli afande, hata mi hii ukora nimeisikia. Hii community kuna ukora mingi, lakini mimi kama mtu wa kuuza gas kuna vitu siwezi fanya. Siwezi con clients wangu. And unajua apart from kuuza gas, mimi nakuanga pastor.
Continue.
Ama pastor. Hai, oh, hai, cha. Hey, ya, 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 ni roho anazungumza.
Ni nini?
Hopa rika mamarika pate.
Ni kitu gani?
Ni roho.
Ni nini?
Roho hata amenizungumzia akaniambia ya kwamba nikuombee kidogo. Je, umeona ufalme wa mbinguni? Manake kitabu cha Yohana mkate wa sao mlango wa 7:80 inasema ya kwamba watakaoingia katika ufalme wa mbinguni.
God have mercy upon us.
Roho ananiambia nikombee bibi yako. Wacha nikamuombe.
Ndakupiga ngumi wewe. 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 Ndakupiga ngumi. Chenzi. Sikiliza kijana. Wewe leo unaenda kulala ndani. Niwe funzo kwako wewe na vijana wengine ambao wanauzia watu gas ambazo zimewekwa maji na uji. Umesikia? Babe. Haya, wewe, beba hiyo exhibit.
Eh?
Beba exhibit haraka.
Tunaweza ona, tunaweza ongea.
Haya, beba hizo vitu tukaongea ndani.
Tunaweza ongea.
Utaongelea station.
Hapa
Beba exhibit haraka. Jana nasema ubebe exhibit.
Ai, sawa, mkisa, nimetoka.
Unasikia? Yeah. Umesikia?
Nimesikia.
Baby. Wacha tupeleke hii kijana ilale ndani. Twende.
Ona afande.
Tembea.
Afande akiima ima neno tuna ona babe.
Tembea. Kijana twende.
Guy babe.
Tembea.